Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunaiweka. Na hii ni E-Trending, tunakuletea stories zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao ya kijamii, blogs na sehemu tofauti tofauti kuhusiana na wasanii na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So kupitia Instagram katika kupekenyua pekenyua bwana, tumekuja kukutana na issue kuhusiana na ASLAY pamoja na Diamond Platnumz. Bana, unaambiwa kwamba Diamond amemfollow ASLAY, umeona? Lakini kwa upande wa ASLAY yeye hajamfollow back Diamond kupitia page ya Instagram pale. Kwa hiyo katika kuangalia angalia katika list ya watu ambao Diamond ameweza kuwafollow na jina la ASLAY pia lipo, lakini kwa upande wa ASLAY katika watu ambao ameweza kuwafollow jina la Diamond halipo. Hii inatuletea picha gani? Kwa sababu sasa hivi ASLAY anatamba na ngoma ambayo ameweza kuifanya na ALIKIBA. So kama inavyofahamika kwamba ALIKIBA hayuko katika mahusiano mazuri na Diamond. Watu wanasema kwamba wana ugomvi na vitu kama hivyo kwenye upande wao wa muziki, lakini hakuna mmoja wao ama hakuna yeyote ambaye aliweza kusema kwamba wana beef na ama vitu kama hivyo. So inavyosemekana kwamba sasa hivi ASLAY yuko upande wa kina Kiba na vitu kama hivyo. That's why labda hajaweza kumfollow back Diamond kwa sababu design kama vitu havihivi hivi. Lakini kwa upande wa Diamond yeye sidhani kama ana issue yoyote na ASLAY kwa sababu watu wanafanya muziki na vitu kama hivyo, na kama ASLAY yuko upande wa Team Kiba then basi inaweza ikawa tatizo kidogo. Lakini tukumbuke kwamba kuna kipindi kuna stories zilienea kwamba Diamond alikuwa anataka kumsign ASLAY kupitia lebo ya WCB, lakini vitu havikwenda sawa na vitu kama hivyo, so ASLAY akawa anafanya vitu vyake yeye mwenyewe. Labda kwa upande huu hapa sasa Diamond ameweza kuona kazi za ASLAY na huenda labda akamuhitaji aweze kuziba pengo la HARMONIZE ambaye inasemekana kwamba anaondoka pale WCB. So huenda akawa ameanza kumfuatilia na kuanza kuangalia kazi ambazo anakuwa anazifanya ili labda waweze kuwa pamoja katika lebo ya WCB. Haijajulikana wazi ni kwa nini, kwa sababu ni muda mrefu sana ASLAY yuko kwenye game na amekuwa Instagram muda mrefu, na kwa nini siku zote hizo labda Diamond alikuwa hajamfollow ASLAY mpaka amekuja kumfollow sasa hivi. Hatujajua ni kitu gani hasa kimemfanya Diamond ama ni kitu gani kimemvutia Diamond kwa ASLAY kwa wakati huu hapa mpaka ameamua kumfollow. So labda ASLAY hajaona pale jina la Diamond akiwa amemfollow. Unajua mastaa hawa bwana wanakuwa followed na watu wengi sana, kwa hiyo mpaka kuja kuona kwamba fulani amekufollow inakuwa ni ngumu. So huenda kupitia social networks hivi watu wanavyo screenshot na vitu kama hivyo wanavyoonyesha onyesha, huenda ndo tukawa tunamjuza sasa ASLAY kwamba Diamond bana amekufollow. Na katika watu ama mastaa wakubwa ambao mtu hadi ukiwa followed na yeye unasema kweli I say jamani, na mimi naanza kuonekana, labda tunaweza tukamzungumzia Diamond na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond ameweza kumfollow ASLAY, lakini yeye hajaweza kufollow back. Huenda kama nilivyosema kwamba hakuona na vitu kama hivyo. So kupitia social medias anaweza akaona kwamba amekuwa followed na Diamond, alafu tuone naye atachukua action gani, atamfollow ama atamute kama alivyo mute alivyoona kwamba Diamond amemfollow. So hizo ndo story ambazo zinakuwepo kupitia E-Trending. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa na sisi Rick Media kupitia Instagram, Facebook na Twitter, Rick Media TZ, lakini pia vile vile kupitia YouTube ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea.